Turejee sasa jijini Dar es Salaam ambapo wafanyabiashara Habinda Sigh Seth na James Rugemalira wamesomewa mashtaka mapya sita ya uhujumu uchumi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam.
Katika mashtaka yao ya awali, wafanyabiashara hao walikuwa wakikabiliwa na mashtaka sita, na baada ya kuongezewa mashtaka mapya, hivi sasa mashtaka yao yamekuwa 12. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Oscar Urasa.
Hati ya mashtaka dhidi ya mfanyabiashara Habinda Sigh Seth na James Rugemalira inaonyesha kuwa washtakiwa wanakabiliwa na mashtaka 12 yote ya uhujumu uchumi. Akisoma mashtaka hayo mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Huruma Shaidi, wakili wa upande wa serikali Shedrack Kimaro amesema upelelezi dhidi ya washtakiwa hao umebaini makosa mengine sita kujibu tofauti na yale ya awali. Wakili huyo ameiambia mahakama katika mashtaka mapya washtakiwa kwa pamoja wanatuhumiwa kuhusika na kosa la utakatishaji fedha, ambapo tarehe 29 mwezi Novemba mwaka 2013 washtakiwa Habinda Sigh Seth na James Rugemalira walijipatia fedha kiasi cha dola za Kimarekani milioni 22,198,544.60, na tarehe 23 Januari mwaka 2014 washtakiwa pia walijipatia kiasi cha shilingi zaidi ya bilioni 300 kinyume cha sheria. Aidha, wakili huyo ameiambia mahakama mshtakiwa nambari 1 Habinda Sigh Seth anahusika na mashtaka nambari 8, 9 na 12, huku mshtakiwa nambari 2 James Rugemalira akihusika na shtaka nambari 11, yote yakiwa utakatishaji fedha kutoka kwenye benki na miji mbalimbali. Washtakiwa wote wamerudishwa rumande hadi tarehe 14 mwezi huu, kesi yao itakapotajwa tena katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Oscar Urasa, TBC, Dar es Salaam.